Kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani, na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Tusimame wote na wimbo namba 12 katika nyimbo za Kristo. Sifu Mungu wa neema. Tuimbe. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu pia msifu ni Baba, Mwana na Roho.
Tuombe. Baba mwenye huruma na Mungu mwenye upendo, tunakuja kwako tena jioni ya leo. Tuhudumie, tusaidie, utuokoe kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tafungua wote katika Biblia zetu kitabu cha Isaya 6 na fungu la 8 ndilo fungu letu tutakalosoma. Ninasoma sasa kwa neema ya Yesu. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Nitarudia. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana abariki neno lake.
Wimbo 107.
Wimbo wetu mkuu wa makambi.
Sauti, sauti, tuimbe.
Sauti ni yake Bwana, kwenda ni tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari, kata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono, roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Basi tupige magoti tupate ku Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunarudisha sifa na utukufu kwa mchana huu tena. Tumejongea mbele zako tukitaka kusikia kutoka kwako. Naamini kuwa mtumishi wako umemwandaa naye atatulisha chakula cha uzima. Na kusimtumie maneno anayoyanena yakajae katika mioyo yetu, yakatufae tukaingie shambani mwako. Kuja nasi Tumekombolewa na tuonyeshe matunda ambayo tumeingia kazini. Kuanzia sasa kila mmoja akaseme kuwa nipo Bwana, nitume. Tutume tukaifanye kazi yako, maana umetuweka hapa duniani katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kuinua jina lako. Tutakase na ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Tunaamini kuwa utatutakasa, maana tumeomba katika jina lako Yesu. Amina.
Basi niwaalike tufungue Biblia zetu. Wakati wa Mathayo sura ya 6 fungu la 19 na la 20. Neno la Mungu linasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. 21 ndio mkazo wa neno la Mungu jioni ya leo. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo angalia katika maisha, akili yako na nia yako umeielekeza wapi? Umeinvest wapi? Ni swali ambalo linajibika kwa kila mmoja wetu jioni ya leo. Nguvu zako nyingi, uwezo wako mwingi, baraka ambazo Mungu amekupatia umeziwekeza wapi? Mungu anatushauri jioni ya leo kugeuza mioyo yetu, tuweke hazina zetu, maisha yetu, mali zetu na vyote tulivyo navyo, tujisalimishe mahali salama. Hivi Bwana atusaidie tena katika jioni ya leo, kila mmoja wetu tujiandae kumwabudu kwa furaha, kwa njia ya kurudisha sehemu ya baraka zake kwa jina la Yesu. Amina. Basi tuombe kwa ajili ya ibada ya matoleo. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, wewe ambaye ulijitoa kwanza mwenyewe kwa ajili yetu, jioni leo tunakuita kupitia Roho wako Mtakatifu, tuvunje vunje na utusaidie moyo mpya, moyo wa kujitoa kwa ajili ya kazi yako, ili jinsi ulivyojiokoa nasi tujitoe kuifanya kazi yako kwa kuwaleta wengine kwenye kanisa lako kupitia zaka na sadaka na sadaka mbalimbali. Bariki matoleo ya jioni ya leo yakaifanye kazi yako kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Wimbo namba 94 katika nyimbo za Kristo, tunapoimba kwa ajili ya matoleo. Popote masha, tuimbe. Popote mashamba ya jaa tele, nafaka pevu. Popote
Upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Wapeleke uchaoni, waenda na jotoni, hata jua lishukapo wakusanye kokote. Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao na jioni ingieni kwake na furaha kuu. Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe.
Basi tuombe kwa ajili ya matoleo. Tunakushukuru Yesu, rafiki yetu, mkombozi wetu. Tunasema asante kwa ajili ya ibada hii ya matoleo. Basi katubariki tuliotoa hata na wale ambao tujakutolea, katuwezeshe kwa wakati mwingine tena tushiriki katika ibada hii. Basi tunapomkaribisha mhudumu anapoendelea na ibada hii, endelea kuwa naye pamoja nasi, ni kwa jina la Yesu, amina.
Makambi Duce 2023. Makambi Duce 2023. Makambi Duce 2023. Amina. Lakini wengine wamekaa, sijajua shida ni nini. Anyway, basi karibuni katika ibada ya siku ya leo jioni hii na kwaya ya vijana Keko, karibuni mlete wimbo, na baada ya wimbo mchungaji wetu Christian Kivuyo Keshi Malehiwa atasimama kwa ajili ya neno. Karibuni sana.
Siku ile ya Pentekoste, mitume waliambiwa kungoja pole, kisha mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu. Roho wa Mungu mtaondoka kuwahubiri watu habari njema. Siku ile ya Pentekoste, mitume waliambiwa kungoja pole, kisha mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu. Roho wa Mungu mtaondoka kuwahubiri watu habari njema. Roho wa Mungu shuka tulia, ulivyotulia juu ya vilindi vya maji, dunia na vyote vilivyomo ndani vikaumbwa. Ukitulia, ukitulia kwetu Roho, tutaondoka, tutahubiri, tutalisema neno lako la kweli, bila kuchoka, bila ya woga, tutahubiri Injili kwa ujasiri. Roho wa Mungu shuka tulia, Roho wa Mungu shuka tulia, ulivyotulia juu ya vilindi vya maji, dunia na vyote vilivyomo ndani vikaumbwa. Ukitulia, ukitulia kwetu Roho, tutaondoka, tutahubiri, tutalisema neno lako la kweli, bila kuchoka, bila ya woga, tutahubiri Injili kwa ujasiri. Roho wa Mungu shuka tulia.
Roho, nipe kuisikia na kuelewa
Sauti ya pole na kuusadiki ukweli wako.
Nifanye niwe chombo kinachotangaza neno lako.
Mwalimu, kiongozi amini, unifundishe, uniongoze kufuata njia njema.
Roho, nipe kuisikia na kuelewa
Sauti ya pole na kuusadiki ukweli wako.
Nifanye niwe chombo kinachotangaza neno lako.
Mwalimu, kiongozi amini, unifundishe, uniongoze kufuata njia njema. Roho wa Mungu shuka tulia, ulivyotulia juu ya vilindi vya maji, dunia na vyote vilivyomo ndani vikaumbwa. Ukitulia, ukitulia kwetu Roho, tutaondoka, tutahubiri, tutalisema neno lako la kweli, bila kuchoka, bila ya woga, tutahubiri Injili kwa ujasiri. Roho wa Mungu shuka tulia, Roho wa Mungu shuka tulia, ulivyotulia juu ya vilindi vya maji, dunia na vyote vilivyomo ndani vikaumbwa. Ukitulia, ukitulia kwetu Roho, tutaondoka, tutahubiri, tutalisema neno lako la kweli, bila kuchoka, bila ya woga, tutahubiri Injili kwa ujasiri. Roho wa Mungu shuka tulia, Roho wa Mungu shuka tulia, ulivyotulia juu ya vilindi vya maji, dunia na vyote vilivyomo ndani vikaumbwa. Ukitulia, ukitulia kwetu Roho, tutaondoka, Tutahubiri, tutalisema neno lako la kweli, bila kuchoka, bila ya woga. Tutahubiri Injili kwa ujasiri. Roho wa Mungu shuka tulia, Roho wa Mungu shuka tulia.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wa kwaya ya vijana Keko, Mungu awabariki sana. Meimba vizuri. Na mtaa huu wa makanisa haya ya Keko mmebarikiwa kuwa tajiri wa zinazoimba vizuri sana. Vijana wako vizuri sana. Keko nao nimewasikiliza, naona kazi yao sio ndogo. Mungu awabariki sana. Na tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kufika tena masaa ya jioni ya kutafakari neno la uzima. Nimebahatika kuwa na mzee wetu wa kanisa. Mzee wa kanisa, karibu sana. Our first elder is here with us. It's a great honor and pleasure to have you this evening. Sasa ninaomba tufungue Biblia kitabu cha Yohana sura ya 5. Tutasoma fungu la kwanza hadi la 8. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5. Kiko Agano Jipya, ni kitabu cha 3. Naam, ni kama cha 4 hivi. Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Agano Jipya. Waliofika hapo waseme amina. Basi tusome mafungu haya. Unajua kuna kitu watu hawaelewi. Hotuba huwa ni tafsiri, ila neno ni lile linalosomwa. Sasa wengine huwa wasomi Biblia wakati wa kusoma fungu. Hiyo ndio sehemu kubwa ya hubiri. Bwana asifiwe sana. Haya mafungu akisha somwa haya, wale wanaopenda kulala lala, subiri wito. Wakikuamsha wakati wa wito, amka. Ila umesikia kichwa cha somo na mafungu. Sinawasaidia wale wanaopenda wasiopenda kusoma mafungu ya Biblia yanaposoma. Hiyo ndio sehemu kubwa ya hubiri. Sasa nataka tusome hapa. Kwa lugha nyingine tungeweza kuyasoma haya mafungu, tukafunga Biblia, tukaomba, tukaondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda wapi? Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Fungu la 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka kaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji yale kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Fungu la 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 30 na mingapi? 8. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Fungu la 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mpendwa, asante kwa neno lako la uzima. Tusaidie kulielewa kwa jina la Yesu, amen. Sasa kabla ya tafsiri ya mafungu haya, ninatambulisha kwenu chombo hiki. Hiki kinaitwa sanduku la maombi. Imeandaliwa maalum kwa maombi watu wa Mungu watakaokuwa na mizigo yao ya kumwandikia Yesu, wataiandika na kuiweka humu. Na ili litaombewa na kuanza kazi jioni ya leo. Basi tutapata kiti kimoja kitawekwa hapo, utaandika maombi yako. Mwishoni tunapomaliza mahubiri tutakuwa na maombi maalum hapa kwa ajili ya watu wa Mungu. Mizigo yetu tutamwandikia Yesu, tutaweka katika sanduku hili. Sasa tunataka kuliweka wakfu kwa huduma ya maombi. Tuombe. Baba wa mbinguni, nimeshika kwa mikono yangu sanduku lililotengenezwa kwa mbao, lakini Baba wa mbinguni, ndani yake watoto wako wataweka mizigo ya maombi wakikuandikia wewe. Barua za wapendwa wako zitawekwa humu. Ninaomba ukalifanye kuwa sanduku la kukutana na watu wako. Kila mzigo ulioandikwa humu ukufikie wewe katika kiti chako cha enzi, kwa jina la Yesu, amen. Basi mtu mmoja tutuandalie kiti, weke sanduku hili muenda mahala fulani kwa kiti, weka hapo, watu wataleta maombi. Kwa hiyo andika maombi yako kwa Yesu, usiandike jina kwa sababu hakuna mwanadamu atasoma. Wewe andika shida. Unayemwandikia ni Baba yako wa mbinguni. Hii ni Yordani ambayo Naamani aliambiwa ajichovye mara 7 na ukoma wake utatakasika. Kinachofanya kazi kwenye sanduku hili ni imani. Ukiamini Mungu amesoma na anatenda. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni hili.
Kazi yetu iliyo Bwana aliyotupa ni kujihusisha, kuambia wengine Yesu anarudi upesi. Na mpango tulio nao katika makambi yetu mwaka huu ni kuhakikisha kwamba kila mwanakambi ananunua kitabu angalau kimoja kumpatia jirani, rafiki, amjue huyu Yesu tunayemjua sisi. Kuna watu wanateseka saa hii tunaongea, wako vilabuni wanalewa, wako vijana wanachuo wenzetu saa hii naongea wanajidunga sindano za madawa ya kulevya. Ni kwa sababu hawajakutana na huyu Yesu. Si kwamba wanapenda, lakini wamefungwa. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana ametupatia ukweli huu, tuwaambie wengine wapate furaha tulionayo katika Kristo. Jiandae kuchangia kitabu chako kimoja. Nunua kitabu kati ya vitabu vitatu, vitabu vinne vilivyoko hapa. Kitabu cha Pambano Kuu, Jipatie Amani Moyoni, kitabu cha Sabato ya Kweli, au kitabu cha Pendo Lisilo Kifani. Kimoja kati ya hicho, angalau nakala moja. Waliobarikiwa sana nakala mbili na kuendelea. Sisi wahudumu wa hapa ni wa kwanza. Mimi na mchungaji na mama yangu, mama mkwe hapa Lightness, na daktari na mwenyekiti na mzee wa kanisa. Sisi tutatoa zaidi ya kimoja, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi alafu unaongoza bila vitendo. Kwa hiyo naomba yule mkurugenzi wa vitabu asimame. Yule mkurugenzi wa vitabu hapa Duce, uchapishaji. Mwenyekiti tulimuuliza akasema yupo, amejisahau. Sasa njoo hapa mbele rafiki yangu. Wahi, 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 wahi. Muda ni mchache. Baada ya matangazo haya utachukua karatasi na kalamu. Huyu ndiye mkurugenzi wa uchapishaji wa hapa Duce. Mnamfahamu? Ndiye anaratibu machapisho. Sasa kufikia Ijumaa tunatakiwa tuwe na vitabu angalau kwa chini kabisa 100. Andika majina ya hawa watu. Mimi utaniandika. Tatoa vitabu zaidi ya hiki. Zaidi ya sasa idadi nitakwambia mimi, ila ni zaidi ya kimoja. Mzee wa kanisa atatoa vitabu zaidi ya kimoja. Mwenyekiti atatoa kitabu zaidi ya kimoja. Daktari atatoa kitabu zaidi ya kimoja. Mama yetu atatoa kitabu zaidi ya kimoja. Mchungaji atatoa kitabu zaidi ya kimoja. Sasa ili kurahisishia, uchukue karatasi ukate vipande vidogo vidogo. Sasa hivi uwagawie hao kama vitabu, kama sadaka vile. Watakuandikia jina na idadi ya vitabu, jina na idadi ya vitabu. Halafu wewe ukaorozeshe kwenye karatasi au daftari. Halafu baadaye utagawia wengine hawa karatasi, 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 karatasi. Kila mmoja atakupatia kitabu kimoja, unaandika jina. Bwana asifiwe sana. Umeelewa kazi yako? Uwe na vitabu vingapi kufikia Ijumaa?
Zaidi ya 100.
Wewe unaelewa vizuri. Na tutakwenda kugawa Ijumaa, tunagawia marafiki zetu hapa, wafanya usafi, walinzi. Kuna walinzi wema sana pale. Ukifika wanza na kusalimia shikamo, alafu anakuambia wanakaribu. Lazima tuwaambie tutadaiwa. Yaani tulipishana nao kwenye makorido, wafanya usafi walioko hapa. Tunataka kila mmoja apate kitabu cha Pendo Lisilo Kifani. Kata karatasi kidogo kidogo. Mbona unazubaa blaza? Na utakuwa na ripoti kwangu umefikisha vingapi kufikia kesho asubuhi. Sawa? Mimi naandika Cha kwangu nimeandika ni siri. Kila mtu na kakaratasi kake, sawa bro? Hii unatunza. Basi. Hiyo changia vitabu. Changia vitabu. Na kama ungepata karatasi nyingi, kila mtu mpatie karatasi, karatasi, karatasi. Andika jina, namba ya simu na idadi ya vitabu. Jina, namba ya simu, idadi ya vitabu. Sasa naomba nipate bei. Tangaza bei.
Kuna kitabu cha Pambano Kuu shilingi 10,000, alafu Jipatie Amani Moyoni 4,500 kama sijakosea, alafu Pendo Lisilo Kifani 4,500 na Sabato ya Kweli 3,500. Kwa hiyo unapoandika ainisha kwamba ni kitabu gani. Asante.
Kila mtu chukua karatasi, kila mtu. Tutakwenda kujihusisha. Duce Makambi 2023. Huku ndio kujihusisha kwenyewe. Andika jina lako, namba ya simu na idadi ya vitabu. Ila ukumbuke Pambano Kuu kitabu kimoja 10,000. Pendo Lisilo Kifani kitabu kimoja 4,500. Sabato ya Kweli 3,500. Jipatie Amani Moyoni 4,500. Kuna viwili vya 4,500 kila kimoja. 4,000 peke yake. Hawa jamaa kumbe wametangaza, huyu mwenyekiti ametangaza bei ya udalali. Njoo hapa. Mwenyekiti amejisahau. Kimbia mwinjilisti bana, huyu ni mshiriki wangu huyu. Asante sana. Tangaza bei halali. Tangaza bei halali za mwenyekiti tumefuta.
Pambano Kuu 10,000, Jipatie Amani Moyoni 4,000, Pendo Lisilo Kifani 4,500, Sabato ya Kweli 3,500.
Good. Kumbe mwenyekiti hakuwa mbali na ufalme. Pambano Kuu 10,000. Kila mmoja jamani, waliopata karatasi nyosheni mikono juu. Bwana wengine hamna karatasi. Pokea tu karatasi, hata kama utaandika kitabu wewe pokea. Alafu mwishoni nitakuombea Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Kama unaweza kula mlo mmoja miwili ukalipa kwa mama ntilie, nina hakika unaweza kununua kitabu. Kila mpatie. Kuna watu wale ambao hawajapata karatasi nyosheni mikono juu. Wale ambao hawajapata karatasi nyosha mikono juu. Kuna yule jamaa analemba sana na zile karatasi. Brother, toa karatasi, toa karatasi, toa karatasi. Mpe karatasi. Andika jina lako na namba ya simu. Jina na namba ya simu. Nyosha mkono, huna karatasi. Andika jina na namba ya simu na aina ya kitabu. Kwa mfano utaandika Pendo Lisilo Kifani viwili. Narudia tena bei kwa mara ya mwisho tuanze hotuba. Pambano Kuu 10,000 kimoja. Pendo Lisilo Kifani, kichwa changu nacho kimeingiwa dudu gani? 4,500 Pendo Lisilo Kifani. Alafu Sabato ya Kweli 3,500. Jipatie Amani Moyoni 4,000. Jipatie Amani Moyoni 4,000. Pastor, sio tuzikusanye mwishoni. Wakati watu wanakuja, watu wanatafakari, watu wataweka maombi hapa na hapa utaweka makaratasi ya vitabu. Kikapu kimoja kiko wapi? Kiko hapo, kitakusanya vitabu. Basi kutakuwa na watu wawili wanapokea maombi. Wale walio na keshi, unatoa keshi yako kabisa. Unaitoa sasa hivi. Sasa walio na keshi so watahitaji kuwekwa kwenye kumbukumbu. Fanyeje? Eti Si vitabu viko pale? Vilete hapa vitabu. Tutaviuza hapa hapa. Lete vitabu vyote hivyo, weka hapa. Watu watachukua hapa na watakabidhiwa vitabu hapa hapa. Lete Sabato ya kweli za kutosha na kuna karatasi ilipita kabla ya vitabu. Tumefuta hiyo iliyopita kabla. Chukua sasa hivi karatasi iliyopita kabla. Kama uliandika, andika sasa hivi. Hii ndio original. Hii ndio yenyewe. Fundi mitambo mpiga kinanda mpatie karatasi. Yule dada yangu wa lugha za ishara mpitie karatasi. Wakati anatoa ishara karatasi nimeiona iko pale. Kila mmoja karatasi. Tutakwenda kujihusisha. Yaani hapa ndio kujihusisha kwa vitendo. Sasa nataka ni tuhubiri hapa alafu tupokee maombi na vitabu. Hebu tuombe tena. Baba, katika jina la Yesu tunakualika tena uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen. Sasa kisa hiki ni kisa mashuhuri katika Biblia. Mgonjwa wa miaka 38. Biblia inaeleza kwamba kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi kule Yerusalemu, na Yesu naye akaenda. Kumbuka Yesu alikuwa Myahudi wa kuzaliwa, Myahudi wa asili, na hivyo alihudhuria sikukuu za Kiyahudi mara tatu kwa mwaka kule Yerusalemu kama Wayahudi wengine walivyofanya, kwa sababu he was a Jew. Na Biblia inasema kulikuwa na katika lango la kondoo. Mji wa Yerusalemu wa zamani ulikuwa na malango manane. Malango manane. Ulikuwa ni mji uliozungukwa na ukuta, na katika ukuta huo kulikuwa na malango ya kuingilia. Kila lango lilikuwa na namna yake na kusudi lake, sababu ya kuingia kwa njia ya lango hiyo. Na hata leo ukifika Yerusalemu utayakuta malango manane. Moja limefungwa, wamelifunga, wanasema Masihi atakapokuja atapita kupitia lango hili. Kwa hiyo amebaki malango saba. Miongoni mwa malango yaliyo wazi hata sasa ni hili lango la kondoo. Lango la kondoo. Wayahudi wa sasa wanaliita the Stephen's Gate, lango la Stefano. Kwa nini? Kwa sababu inaaminika kwamba Stefano mtumishi wa Mungu alipigwa mawe mbele ya lango hilo. Nilibahatika kuingia katika lango hilo, lango la kondoo. Kwa nini linaitwa lango la kondoo? Ilikuwa ni lango ambalo Wayahudi walipopeleka sadaka za kuteketezwa za kondoo zilipita katika lango lile. Lilikuwa limetenganishwa na kiambaza. Pande wa kulia walipita watu waliokwenda hekaluni kuabudu. Pande wa kushoto walipita kondoo, na mbele yake kulikuwa na bwawa la maji ambalo kondoo walipita wakasafishwa kwanza kabla hawajapelekwa hekaluni kwa sadaka ya kuteketezwa. Lilikuwa ni lango ambalo kondoo walipita kwenda kusafishwa katika birika, katika bwawa. Baada ya kutoka mle ndipo walipopelekwa hekaluni kwa sadaka ya kuteketezwa. Na upande wa kulia alipita yule aliyekuwa akienda kutoa sadaka ya kuteketeza. Mbele ya lango hilo, upande wa kushoto walipita kondoo, upande wa kulia hilo kulikuwa na bwawa lenye mifereji mitano, ambayo hapo iliaminika kwamba malaika alishuka akayatibua maji yake, na wagonjwa waliokuwa hapo, wa kwanza aliyeingia katika birika lile aliponywa ugonjwa wake. Ilikuwa ni imani ambayo haikuwa ya kweli. Mungu hutenda miujiza kwa watu wakiamini, hata kama walichokiamini sio sawa, ili mradi imani yao ni thabiti.
Ndio maana huambia watu kwamba kuna watu huko nje ambao wanapomwendea wanaenda katika ibada zao kwa nia ya dhati kabisa, wamejitoa kikamilifu kabisa, hawajui kwamba wanadanganywa. Nia yao ni dhahiri, nia yao ni ya dhati. Bwana huwasikia. Hiyo ukweli ni huu, kile kisima kipo hata leo, maji yake yamepungua. Kilikuwa na chemichemi ambayo ilikuwa inakijaza kile kisima maji, na maji yanapokuwa yamejaa, chemichemi ile kutoka chini ilionekana kama inachemka, ile chemichemi inatoa maji kwa nguvu, na yale maji yakaonekana kama yametibuliwa. Na imani hiyo ikawa kwamba malaika sasa kumbe anashuka kuyatibua maji, na aliyekuwa wa kwanza kuingia akapona ugonjwa wake. Imani inafanya mambo makubwa sana. Na ndio maana watu wanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kuna watu duniani wana imani pamoja na kwamba hazina usahihi, lakini basi wanaamini ndivyo ilivyo, na Mungu anawasikia hao. Kazi yetu ni kwenda kuambia Mungu wa kweli tunayemwabudu ni huyu. Ni kufanya kama Paulo alivyofanya alipopita pale Athens, akakuta majengo makubwa ya hekalu yameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akawaambia wale wa watu wa Athens, sikiliza, nimekuja kwenu kuwaeleza habari za huyu Mungu mnayemwabudu bila kumjua, kwamba ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yuko hai. Huyo ni Mungu ambaye mnamwabudu ninyi bila kumjua. Dunia imejaa watu wanaoabudu Mungu bila kumjua, na kazi yetu sisi tunaomjua ni kwenda kuwaambia huyu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6, ya saba akapumzika, na sabato ni ishara ya uumbaji wake, na sabato ni siku ya pumziko. Kutambua mamlaka yake kama muumbaji ni wajibu wetu. Ndio maana tumeitwa kujihusisha, kwa sababu dunia ina watu wengi wasiomjua Mungu. Ndio maana tunataka vitabu. Yesu akafika naye kuabudu pale Yerusalemu kupitia lango la kondoo. Biblia inasema katika lango hilo akakutana na umati wa wagonjwa wa kila aina. Viwete wako hapo, waliopooza wako hapo, na vipofu wako hapo, na wakoma wako hapo, wagonjwa wa kila namna. Sikiza nikwambie, dunia ina watu wanateseka. Kama unadhani wewe unateseka ni kwa vile hujawahi kuonana na watu wanaoteseka. Ukitaka kumshukuru Mungu nenda Muhimbili. Ukitaka kumshukuru Mungu nenda Moi. Ukitaka kumshukuru Mungu nenda Aga Khan. Ukitaka kumshukuru Mungu nenda Regency. Shetani amewatesa watu kwa namna ya ajabu. Mshukuru Mungu wewe uko hapa leo ukiwa na afya njema. Unajua wengine tunamkufuru Mungu kwa UTI tu. Uchafu wako tu. Naenda bafuni na kohoa, ufresh maji, unaenda. Nimepita hivi vyoo, mzee wa kanisa hivi. Ukienda uwe na roho ngumu. Kuna maandishi yako mle kwenye vyoo. Maonyo. Yaani mtu akishaitwa ni mwanafunzi, ni mwanafunzi, hajawahi kustaarabika. Mimi wakati nasoma Ifunda tulikuwa tunakuta hayo maonyo kwenye ukuta, mtu ametukana. Na anakutukana tu wewe unayejisaidia. Wewe ni nani, sijui nani, sijui nani, maneno mazito kabisa. Lione. Hamba jamani, tuligombana saa ngapi na huyu jamaa aliyeniandikia. Sasa mimi nikafikiri ni sekondari tu. Bwana, hata chuo kikuu. Nenda huko utakuta ilani. Sasa mtu huyo Akipata UTI. Kuna wengine tunamlaumu Mungu kwa sababu tu Bwana ametupa maumbo fulani ambayo tunaona kama hatujapendelewa hivi. Wengine tunalalamika kwa sababu tu tuna shida hii. Sikiliza nikwambie, dunia ina watu wana mateso, wanateseka. Mshukuru Mungu vile ulivyo, mshukuru Mungu una viungo vyote, mshukuru Mungu hata kwa ulemavu huo mdogo. Sikiliza nikwambie, dunia ina watu wanateseka. Hebu piga picha, unakuta watu wagonjwa sampuli hiyo wamezagaa, walevi, nani, vipofu, waliopooza, wakoma, wamezagaa. Wanapenda kwenda Muhimbili. Huwa kuna watu nakutana nao, ukimtazama huelewi kama ni mwanadamu. Yaani amevurugwa, ni huwezi kujua. Nikutana na mtoto mmoja mdogo, karibu miaka 7-8 hivi. Ana ugonjwa ambao, sikiza, ameota manyama. Yameota kutoka, yamefunika macho, ya manyama manyama, yani mwili umeota manyama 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 manyama, linatoka hapa linamwagika, linatoka linamwagika, linatoka linamwagika, mikononi. Yani mtoto anapotembea ni kama sanamu vile. Ili akuone lazima apekule nyama limoja namna hii, namna hii. Kasema hivi, mimi nimempa nini Mungu? Wewe unayelalamika tu kwa sababu unasema huna shape. Ulitakiwa uwe na manyama hayo, kwa sababu yeye naye ameumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu hajakupa hayo manyama. Angalau tukikuona tunajua huyo ni mtu. Lakini bado nalalamika. Inawezekana hulalamiki kwa maneno, lakini unalalamika kwa matendo, kwa vipodozi vya kumkosoa Mungu. Wengine wanaenda Kariakoo, wananunua magodoro, wanavalia. Na mimi niwaambie vijana, msichumbie mabinti siku ya Sabato. Huwa ni fake. Unajua walikuwa pale. Na ndio maana Bwana anatuambia twende tujihusishe. Dunia ina watu wanateseka, wanatumaini, wanangoja tumaini la kurudi kwa Yesu, na tumaini hilo tunalo. Twendeni tukawaambie, ni kweli unaumwa, ni kweli sura yako imeharibika, lakini sikiliza, siku moja Yesu atarudi, utapewa mwili wa kutokufa na maisha yatabadilika, utapewa viungo vyako. Twendeni tuwaambie watu bado kuna tumaini. Ingia ICU. Mimi wanapewa access ya kwenda ICU kufanya maombi. Unakuta watu almost ni maiti tu, watu wamevimbiana, wako mtu anayekoroma, huyu anayekata roho, huyu alafu wewe una allergy tu. Allergy. Na unalalamika asubuhi, mchana na jioni. Mchungaji, unajua nina allergy. Mzee wa kanisa, nina allergy. Nina allergy. Nina allergy. Jamani, nina allergy. Nina allergy. Ukigeuka huku nina allergy. My brother, my sister, shut up. Unajua kuna watu wanajua kulalamika. Yaani wana PhD za kukuza matatizo. Ni kana kwamba yeye ana mzigo, dunia yote iko juu yake. Hawezi kumshukuru Mungu, hawezi kusema asante kwa lolote. Yaani akigeuka huko kuna watu wamevaa lenzi ya kumagnify matatizo. Bwana akuvishe lenzi ya kumshukuru Mungu. Kila ukigeuka uone baraka. Ukigeuka uone baraka. Angalia huko university. Kuwa tu university. Unajua watu tuliomaliza degree Tanzania ni 2% ya Watanzania. Unaelewa hiyo? Watu tulio na degree, bachelor's degree Tanzania, 2% of Tanzanian. Wewe ni miongoni mwa 2% ya watu waliopendelewa Tanzania. Halafu unalalamika. Unafikiri una akili kuliko wale 98 asilimia? Mbona ulikuwa kilaza tu wewe?
Kuna wenzako liwaachana nao darasa la ngapi huko, walikuwa wanakuchapa tu, lakini Bwana akakubeba akakupa kuweka kwenye kundi la 2%. Hallelujah. Walikuwepo pale wagonjwa. Mbaya zaidi ni hii, katikati ya wagonjwa wale alikuwepo mtu mmoja, hata jina hatajwi, mtu ambaye amekuwa hawezi kwa miaka 38. Na wewe unasema nimeteseka sana. Hata umri wako haujafika umri wa tatizo la huyo jamaa. Miaka 38 walioko hapa, hebu wanyoshe mikono. Ukiacha hii meza ya mbele, nyosheni miaka 38. Nyosheni miaka 38 hapo juu. Kimwacha mama yangu kule na mwinjilisti pale, hebu nyosheni 38 years old. Hakuna aliyeteseka hata kwa umri wako. Yaani sikiliza, huyu baba sijui ni mama alichukuliwa akapelekwa wodini, watoto wakazaliwa wakamaliza chekechea yuko wodini, wakamaliza primary yuko wodini, wakamaliza sekondari yuko wodini, wakaenda high school yuko wodini, wakaenda university Duce yuko wodini, wakaoa yuko wodini, wakapata mtoto mwanaume mmoja yuko wodini, na bado hajakata tamaa. Usikate tamaa. No matter how long it takes, never give up. Kuna mtu mmoja amekata tamaa. Ameomba tu miezi michache tu. Ameomba tu miaka miwili tu. Kata tamaa. Haamini tena Mungu. Hataki tena maombi. Hata tulipotangaza kuandika kwenye karatasi, nimeandika sana, achana na mimi. My dear, my sister, my brother, never give up. Kuna wenzako walisubiri 38 years. Biblia inaeleza naye Yesu hali akijua ya kwamba amekuwa jinsi hiyo muda siku nyingi. Sikiza nikwambie, Yesu anajua uzoefu wako umekuwa wa miaka mingine. He knows how long have you been in that trouble. Anajua. Mungu anajua kwamba una struggle kumaliza chuo. Huhitaji kumkumbusha kila saa. Anajua kabisa wewe unasoma kwa neema. Hakuna haja kila unapopiga magoti unasema Baba, unajua matatizo yangu. Nilipozaliwa tu ile wiki ya kwanza nikaugua tete kuwanga. Nimezaliwa kwa tabu Baba. Nilipopata nafuu kidogo tu nikaugua tena kichomi. Unajua kuna watu wao wanampa story Yesu ambazo anazijua. Yaani sikiliza, niwaambie juzi, jifunzeni kwa mama yake Yesu. Divai ilipoisha alienda akasema neno haya tu, hawana divai. Lolote atakalowaambia fanyeni. Akaendelea kudansi kwenye sherehe ya ndugu zake. Jifunze kwa mama yake Yesu. Sasa wewe unasivia matatizo. Mungu hashawishiwi akuonee huruma kwa sababu umemweleza historia ndefu ya matatizo. In fact, anakuonea huruma hivyo ulivyo kwa sababu anajua. Naye akijua ya kuwa amekuwa jinsi hiyo siku nyingi, na kwa kweli alienda pale purpose, kwa makusudi ya mtu huyo mmoja. Ndio maana Pastor Kivuyo akasema wokovu ni personal. Hata hili kambi sio la wote. Kuna mtu ambaye Yesu anajua amekuwa hali hiyo siku nyingi, na kambi hili atasimama, atatembea na hata tena katika birika. Inawezekana ni wewe.
Yesu akaenda kwa makusudi, akamkuta yule bwana miaka 38, jamaa amepooza. Kila maji yanapoonekana jamaa mabouncer wana ndugu zao, wana ndugu zao, wanachukuliwa, jamaa wanampiga kikumbo, jamaa anarudi. Sasa alikuwa amepooza, ulikuwa unafikiri alikuwa anaendaje kwenye yale maji? Si ni kujiburuza namna hii? Sasa wanajiburuza, kuna jamaa hapo wana ndugu zao. Sasa it's very interesting. Yesu anapofika anamuuliza hivi, wataka kuwa mzima? Direct question. Unaona story aliyoanza kueleza jamaa? Oh, mimi sina mtu. Sikiza, wataka kuwa mzima? Huyu mgonjwa alikuwa ameathirika mno na utegemezi wa watu. Inawezekana huyu baba aliletwa na mke wake hapa. Hivi Biblia inasema alikuwa mwanaume, alikuwa mwanaume. Inasema palikuwa na mtu. Jenda imetajwa? Sijaona. Inawezekana huyu baba na Ashumu aliletwa na mke wake. Akabebwa, akabebwa, akaletwa hapa. Akakaa na yeye hapa. Na ndugu zake wakapambana. Siku ya kwanza jua likazama, hawajaweza. Wakapambana siku ya pili, wakapambana, wakapambana. Hey, sikiliza, baadaye wakawa wanakuja mara moja kwa wiki. Baadaye wakawa wanakuja mara moja kwa mwezi. Baadaye mara moja baada ya miezi 6. Baadaye hawakuja kabisa. Sikiza nikwambie, usiweke tumaini lako kwa watu. Usiweke tumaini lako kwa watu. Usimweke tumaini hata baba yako. Wanadamu wanachoka. Wanadamu wanakata tamaa. Wanadamu wana kikomo. Weka tumaini lako kwa Mungu. Sikiza, utakata tamaa siku moja. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Usiweke tumaini lako kwa yeyote, hata kwa mchungaji. Nakwambia, ukiniwekea mimi tumaini, kuna siku nitakusaliti hivi hivi unaniona. Na mafungu haya haya ninayosoma, niangalie hivi uniache hivi hivi. Mimi ni mtu. Hata ukiugua, ugua leo uone. Wewe ugua tu leo, wanatukasa tuko hapa. Siku ya kwanza tutakuja wengi. Mmoja na machungwa, mwingine na nini, mwingine na nini, tutakaa hapo. Pole pole. Ukikaa wiki ya pili atakuwa anatokea wawili watatu. Ukikaa wiki tatu hatuji. Na usitulaumu, ndivyo wanadamu tulivyo. Siku ya kwanza tutakwambia kula jamani, jitahidi ule. Siku ya pili mwambia wewe chakula ni dawa. Usipokula unafikiri nini kitatokea? Wewe mtu mzima bwana, jitahidi. Siku ya tatu ukisema siri tunakigonga, tunarudi na sahani. Wewe bwana sikiliza. Wachana na biashara za watu. Hata kama kuna mtu anakulipia ada hapa, usiweke tumaini lake kwake, maana kuna siku tamlaumu, kuna siku atachoka, kuna siku atazidiwa. Wanadamu wana mipaka. Mwangalie mwanadamu, sikiliza, wakati akiwa pamoja na wewe mshukuru, akikuacha mshukuru. Wakati wake wa kuwa na wewe umefika mwisho, endelea na safari. Unajua wengi tunagombana na watu waliotusaidia. Tunasahau kwamba kuna wakati walitusaidia. Wakati ukafika nao wakachoka. Usigombane nao. Mjomba wako alikusulipia ada mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akakata. Alafu siku hizi umsalimii wala umpigi simu. Wewe ni mjinga tu. Zamu yake ilifika akakomea hapo. Full stop. Ni mwanadamu amechoka na yeye. Ana mambo mengine sasa ambayo yana umuhimu kwake, sio wewe tena. Mshukuru hapo alipokufikisha, baadaye endelea kuwa rafiki yake. Hata baba yako Mwambie mzee nakushukuru sana. Tena mpigie ambie mzee nakushukuru. Bwana ulinisaidia sana first year na sasa kidogo naendelea na unga unga, lakini nakumbuka mchango wako. Kumbuka mchango wa watu. Kubali udhaifu wao na mipaka yao na mapungufu yao. Maana yake ni nini? Asiyebadilika, atakayekuwa na wewe, atakayetembea na wewe siku zote ni Mungu peke yake. Huyu Yesu, he will never you, he will never leave you. Hata kuacha wala hata kupungukia milele. Lakini watu wanapita, zamu yao ikipita, endelea. Yesu akamwambia, wataka kuwa mzima? Mimi sina mtu. Wengi leo tunalia, mimi sina mtu. Hata tumekuwa wanyonge, mimi sina mtu, sijui kama nitapata kazi, mimi sina mtu, sijui kama mimi sina mtu. Sikiza nikwambie, wewe una Yesu. Ni kweli huna mtu anayekufahamu, anayeweza kukupa connection. Ni kweli huna mtu, lakini ukiwa na Yesu una kila kitu. Mshukuru Mungu, unaye Yesu. I have no man. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Sasa nikwambie, unajua wakati wanazungumza Yesu na yule bwana, tayari alikuwa ameshapokea uponyaji. Ilihitajika hatua ya imani tu ya kunyanyuka na kubeba godoro na kuondoka. Unajua unapokutana na Yesu tayari miujiza inatendeka, lakini inahitajika hatua ya imani. The moment Jesus stepped there, tayari mgonjwa huyu alikuwa amepokea uponyaji. The moment Yesu alipomkaribia namna hii, tayari miguu yake ilikuwa imepokea uponyaji. Ilihitajika hatua moja ya imani. Unajua kuna mambo Yesu alisha address siku nyingi katika maisha yako, lakini wewe hujaamua kujitwika godoro lako kuondoka. Bado unalipenda godoro. Kuna vitu Yesu alishavisoti kwenye maisha yako miaka mingi, ila wewe umebaki na history kwamba mimi niko hivi, lakini Yesu alisha address tayari. Anakukumbusha tu jioni ya leo, jitwike godoro lako uende. Yesu anamwambia umechelewa, mbona? Chukua hiki kigodoro hiki kinachokupumbaza, kibebe uondoke. Alipomtazama usoni akagundua huyu baba sio wa kawaida. Uso wake unang'aa, utukufu wake ukazungumza na yule bwana. Yule bwana akaipokea imani. Alipoijaribu mifupa ya miguu ikaitika. Jamaa akasimama. Alipojaribu kurukaruka akaona inakubali. Jamaa akachukua godoro lake akalibeba. Na siku ilikuwa ni Sabato. Unajua mguu wake wa kwanza ulikuwa ni wapi? Hekaluni. Jamaa alikuwa amemisi kanisa huyu. Unafikiri alitakiwa hatua yake ya kwanza ni wapi? Wakafika kule kanisani wakamchanganya changanya kwa maneno, bwana ni siku ya Sabato. Anasema sikiliza nikwambie. Bwana, nendeni mkamtafute yule jamaa aliyeniambia niondoke. Mimi ninachojua bwana, huyu jamaa ameniambia jitwike godoro lako uende, nikatii, niko hapa. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, jitwike godoro lako uende. Tayari Yesu alishakuponya. Tayari Yesu alishashughulika na jambo lako. You just need to move on. Unahitaji kupiga hatua. Tayari Bwana alisha address hilo, ameshalishughulikia. Wewe nyanyuka uondoke. Mchungaji, itakuwaje? Hako ni kagodoro. Kwa lugha nyingine, maisha yanataka kuchukua hatua. Chukua hatua. Kuna jambo fulani la kutesa, chukua hatua. Mungu ameshaliwekea barabara tayari.
Na mchumba wangu, oh Muislamu, tunapendana sana. Siku nikimwambia nimemwacha sitakuwaje? Yesu alisha address hilo, wewe chukua hatua tu. Mwambie Bwana, sifungiwe nira na wasioamini. Mtu wa Mungu nakupenda na kutia moyo. Mimi kuanzia leo habari ya uchumba tumeahirisha. Jitwike godoro lako uende. Kikalia kwa kagodoro utabaki kwenye birika. Mchungaji unasemaje? Jitwike godoro lako uende. Yako magodoro mengi tumeyakalia, yametufanya kuwa walemavu, walemavu wa imani, walemavu wa kiroho. Bwana ameshakutana na sisi akayashughulikia, lakini bado tumeyalalia. Bwana anasema jitwike godoro lako uende. Kuna mtu mmoja hapa ambaye ana kagodoro kake amekakalia miaka mingi. Kagodoro kanaweza kakawa kahasira, kagodoro kanaweza kakawa ni chuki kwa mtu mmoja ambaye anasema ameshindwa kumsamehe. Kagodoro kanaweza kuwa kitu fulani kinachokutenga na Mungu. Kila unapokuja kanisani Roho anakukumbusha, unajisikia hatia. Ni kagodoro. Kagodoro kanaweza kuwa ni uongo, kanaweza kuwa ni uchawi, kanaweza kuwa ni uzinzi, kanaweza kuwa ni jambo fulani. Kagodoro, Bwana anasema leo jitwike godoro lako mwanangu uende. You will never be free until you rise up and go. Kama kuna mtu anasema Mungu nisaidie na mimi, inawezekana nimepooza hivi kwa sababu ya vigodoro, nisaidie. Kama kuna vigodoro sivijui nivitambue, na vile ninavyovifahamu basi niviache, nisimame niondoke. Kama ni ombi lako, simama. Naomba nikualike uje huku mbele tuombe jioni ya leo. Njoo tuombe. Andika, weka kwenye sanduku. Kama kuna kigodoro umekiandika, weka kwenye sanduku. Lakini tuna vitabu hapa. Njooni kwanza, njooni kwanza tushughulike na vigodoro, vitabu baadaye. Lete vigodoro vyako huku mbele. Lete, njoo huku mbele, njoo huku mbele, njoo huku mbele, njoo huku mbele. Naende msalaba ni mnyonge mpofu yapitayo. Sogeza hapa. Nipe sogeza na kiti. Na kutumaini ewe mwana wa Mungu, na inamia kwako niponye. Weka vigodoro vyako. So Bwana, natoa vyote kwako Bwana, nafasi nazo nguvu, roho yangu na mwili viwe vyako milele, na kutumaini ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako niponye sasa Bwana, kwa damu yake sasa Bwana amenivuta sana, upendo hubirisha, nimtafute Mwokozi na kutumaini. Za kanisa na mama pale na mchungaji naye na niponye sasa Bwana, tumaini na kutumaini ewe mwana wa Mungu, niponye sasa Bwana, na kulilia sasa, Nalemewa na dhambi, pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini. Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Tutapiga magoti sisi tulio hapa mbele, nyinyi mtasimama. Sisi tulioko hapa kwa niaba ya mkutano huu tutaviweka vigodoro hivi katika miguu ya Yesu. Tutaomba. Wakati tukiomba na wewe omba. Vigodoro vya addiction, vigodoro vya ndoto chafu, ndoto za ajabu, vigodoro vya hisia za kujiua, kukata tamaa. Bwana akusaidie leo, saa hii, dakika hii, usimame, ujitwishe, uondoke. Sasa wazee wangu nawaalika, tutapiga magoti, tutaweka mikono yetu juu ya sanduku hili. Weka mikono yetu juu ya sanduku hili, na tutaomba maombi mafupi mafupi kwa kadri iwezekanavyo, kumwambia tu Mungu, hii mizigo uitue katika mabega ya watoto wako. Vijana wadogo hawa ambao shetani amewafinyanga, wengine hapa shetani amekusudia wasiwe na future. Wako watoto wa Mungu hapo walioshikwa na habari ya uzinzi, wametoa mimba. Sikiliza, hata shetani anataka kuharibu vizazi vya watoto wako. Kwa kuwa wameandika humu, Mungu awasamehe. Na kuanzia leo kizazi hicho kitengenezwe, kiwe na uwezo wa kuzaa, kupata mtoto. Mungu anafuta makosa na anatengeneza mwanzo mpya. Ushindi unawezekana kwa damu ya Yesu. Hebu tuombe, tupige magoti sasa. Baba wa mbinguni, mikono yetu minne, juu yake kuna mkono usioonekana. Mkono wa Kristo umekumbatia mizigo hii iliyoletwa. Baba ipokee, Baba ikomeshe, Baba ipatie majibu, Baba ipatie suluhisho, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Mtakatifu na mfalme wa amani, tunakuja mbele zako kwa namna ya pekee jioni ya leo, tukiwa tumebeba mizigo ya dhambi mabegani mwetu. Tumeibeba hii mizigo kwa siku nyingi, tumeteseka, lakini leo umetuambia tuilete mikononi mwako. Ni ombi letu ukatupokee, ukatuweke huru tangu sasa, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Takatifu Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa masaa haya. Tunakushukuru kwa neno lako. Tumekusanyika hapa, kila mtu ana godoro lake, na katika sanduku hili limejaa magodoro mengi. Hatujui ni godoro la aina gani, lakini wewe kwa sababu unayajua na unajua jinsi ambavyo tumeteseka na jinsi ambavyo tumeyaona ni mazito, hatuwezi kuyabeba, tuyakabidhi mikononi mwako. Yesu, chukua mizigo yetu, tubariki sote, tuweke huru katika jina lako Yesu. Amena.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, wewe uliahidi ya kwamba tukuite nawe utaitika, alafu utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Hiyo ni ahadi yako kutoka katika neno lako.
Na ulituambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika jioni ya leo, kwa imani watoto wako tumekuja kwako na boksi la maombi. Kwa imani mizigo, vigodoro vimewekwa. Asante Yesu kwa ahadi yako. Tunaamini ya kwamba maneno yako ya jioni ya leo ya kwamba tujitwike magodoro yetu na tuondoke. Tunaamini Yesu umetupatia faraja na tumaini. Tunaamini ya kwamba Bwana umepokea na kujibu maombi haya. Tunapoondoka kwa imani jioni ya leo, tupatie neema ya kutokutenda dhambi tena, kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Sasa simameni hapo hapo, usiondoke. Tunamalizia lile zoezi la vitabu ili liwe jepesi. Mwinjilisti uko wapi? Nenda kona ile pale. Si mko wawili? Na wewe nenda kona ile. Mbona hujaenda na vitabu? Wale walio hawa wanataka wawahudumie wale walio na keshi waliokuja nazo. Wale walioandika makaratasi, nani anayapokea? Walioandika mtu mmoja. Karatasi ni nani anapokea? Wewe hapa. Wewe utapokea karatasi. Unazipokeaje? Huna chombo cha kupokelea. Chukua hata kitabu basi brother. Changamka. Wewe. Sasa kuna watu nimeambiwa wanazo cash. Nenda ukanunue pale vitabu. Na wengine wakanunue pale. Wenye makaratasi yetende kwa huyu jamaa. Kila mmoja na atende kwa kadri ya alivyobarikiwa. Kama una kesh basi utaleta kesho. Umeandika nani? Chukua vitabu viwili, kimoja viwili.
Barikiwe.
Wenzetu wapate nuru ya uzima.
Barikiwe. Tunaona kuna watu wanaenda kwenye keshi, Bwana wabariki. Barikiwe sana.
Ngine chukua vitabu viwili hapo. Hakikisha umeandika jina na namba ya simu ili hela isikukupata. Kukukumbusha. Japo hatuhitaji kukukumbusha, tunategemea wewe mwenyewe ulete.
Maana zoezi ni Ijumaa.
Jumaa tu tunataka hii campus tuifunike na vitabu.
Amen, amen, amen.
Basi. Sasa wale mnaoleta vitabu unaleta na jina lako. Kila jina na kitabu hiki. Hawa waandike sasa. Wanaoleta vitabu waandike. Basi mwenyekiti awaandike hawa walioleta vitabu.
Jamani, mtumishi amsaidie mtumishi hapa. Amsaidie mtumishi wa Mungu hapa.
Wao wanaoleta vitabu, chukua karatasi, andika majina yao. Leta ya compile. Wanaoleta vitabu, andika hapa majina. Wakati huo fundi mitambo, lakini ngoja tumalize hili. Sasa makaratasi ukaiandike kwenye daftari, upange majina na idadi ya vitabu. Kesho asubuhi utaniambia keshi ni vitabu vingapi vilivyopatikana, ahadi ni vitabu vingapi. Yule anayeandika vitabu pale.
Bwana Yesu asifiwe. Tumbariki mchungaji. Tumbariki mchungaji. Amina. Basi napenda kuwashukuru sana watu wa Mungu kwa moyo wa kujali na kwa moyo wa kujitoa. Hakika Bwana wabariki sana. Na wiki hii tutaenda kutenda mambo makubwa sana kama ulivyo moto wa makambi yetu juu ya swala zima la kujihusisha. Hivyo kwa kusema hivyo, tutakuwa tumefikia mwisho wa vipindi.